Habari, naitwa David Mselewa, mimi ni mwandishi wa habari kutoka Nukta Africa, na leo hii nitakuelekeza namna ya kujaza fomu ya fursa ya mafunzo ambayo yatafanywa na UNESCO na Nukta Africa. Kwanza kabisa fomu yetu inapatikana katika mitandao yetu ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pamoja na tovuti yetu. Lakini kwa siku ya leo nitakuelekeza kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook. Kwa hiyo utaenda katika mtandao wako wa kijamii, utafuta kwanza hapa, utaenda hapo katika ukurasa wangu, kisha nitaenda sehemu ya kutafutia, nitaandika Nukta Africa, itakuja hapa, nitabofya, alafu nitatafuta moja kwa moja posti ambazo tuliweza kuzituma. Hii hapa. Nitaenda moja kwa moja hadi katika linki hii, nitabofya hapa. Nitasubiria. Fomu yenyewe ndio hii hapa, fursa ya mafunzo kwa wanahabari Tanzania, na utakutana na maelezo kwa hapa chini. Kwa hivyo utayasoma ili kuweza kupata uelewa wa kitu gani kinahitajika. Lakini moja kwa moja nitashuka hadi katika taarifa hizi binafsi ambazo unahitaji kujaza. Kwa hiyo namba 1 mpaka 6 ni taarifa binafsi. Namba 1 hapo jina lako kamili, namba 2 ni jinsia yako, namba 3 ni mwaka wa kuzaliwa, lakini namba 4 ni barua pepe, namba 5 ni namba ya simu na namba 6 ni mkoa unaotoka. Kwa hiyo utaweza kuchagua hapo, mfano labda natokea Iringa, tabofya hapo. Na namba 7 ni chombo cha habari unachotoka, yani unatoka chombo gani cha habari, mfano kama ni gazeti, redio. Kwa hiyo utachagua kimojawapo, labda mimi nimetokea katika tovuti. Namba 8 ni jina la chombo cha habari unachofanyia kazi, kwa hiyo utatuandikia hapo. Namba 9 ni tunauliza tafadhali eleza kiwango cha juu cha elimu yako. Kwa hiyo kama una stashahada au shahada na juu zaidi unaweza kuandika hapo. Namba 10, ulipata wapi taarifa kuhusu mafunzo haya ya wanahabari? Kwa hiyo kama ni katika vyombo vya habari utachagua hapo, kama katika mitandao ya kijamii au kwa rafiki unaweza ukachagua hapo. Namba 11 ni chagua moja kati ya mafunzo haya utakayoshiriki. Chagua moja kati ya mafunzo haya utakayoshiriki. Mafunzo yetu yamegawanyika katika vipengele vitatu. Ya kwanza ni uandishi wa habari wa multimedia, yani multimedia storytelling. Namba 2 ni uandishi wa habari za takwimu, yani data journalism, na namba 3 uthibitishaji habari, yani fact checking. Kwa hiyo mfano labda mimi nahitaji kujifunza habari, uandishi wa habari za takwimu, kwa hiyo nitabofya hapo. Namba 12, kwa nini unataka kushiriki katika mafunzo uliyochagua hapo juu? Mfano mimi hapa juu nimechagua uandishi wa habari za takwimu. Kwa hiyo katika swali hili namba 12 nitaeleza kwa sababu gani au kwa nini nahitaji kushiriki. Na namna utakavyoeleza ndiyo namna ambavyo utakavyoshawishi tuweze kuona kwamba ni sababu zipi ambazo zimekupelekea mpaka wewe kuweza kuchagua hapo na kwa nini unahitaji kushiriki. Namba 13, kama umeshawahi kuhudhuria mafunzo yoyote kati ya hayo matatu, tafadhali yataje na taasisi iliyoyatoa. Kwa hiyo utatuandikia hapa, labda huenda huko nyuma uliwahi kushiriki katika mafunzo ya aina kama haya, utatuandikia hapo. Namba 15, 14 tafadhali, samahani, hapo ni unatarajia kufanya nini baada ya kupata mafunzo haya. Kwa hiyo utatuandikia hapo nini unatarajia, utatuandikia hapo nasi tutapokea. Namba 16 hapa unajaza inasema kwamba weka viunganishi vya mitandao ya kijamii ya Twitter, Facebook, Instagram na LinkedIn kwa kuvitenganisha na mkato. Kwa hiyo hapa kama una mtandao wa kijamii, mfano labda mimi ninatumia Facebook, nitaenda moja kwa moja kwenye mtandao wangu hapa wa kijamii wa Facebook.
Nitasubiria hapo, nitabofya, nitaenda hapa juu, nitakopi hii link, nitaikopi na kisha nitarudi katika fomu hii, nita paste hapo. Kwa hiyo nitaweka mkato. Kama nina Twitter au Instagram nitafanya hivyo hivyo kwa kuweza kupaste hapo. Na mwisho kabisa ni ambatanisha barua kutoka katika chombo chako cha habari kuthibitisha ushiriki wako wa mafunzo, na tumeweka hapa anwani ya barua hiyo itakapoelekea. Kwa hiyo mhariri mkuu wa chombo chako cha habari atapaswa kuandika barua ili kuthibitisha kwamba wewe ni mwandishi wa habari, na itagongwa muhuri, na kisha baada ya hapo utascan ili kuweza ku upload katika eneo hili ambalo imeandikwa add file. Kwa hiyo utakuja utaupload hapa, na baada ya hapo uta submit, yani utawasilisha fomu yako ya maombi. Niweze kusema kwamba mafunzo haya ni muhimu sana kwa waandishi wa habari kwa sababu utafunzwa mbinu mpya na wakufunzi au walimu wabobezi. Kwa hiyo uandishi wa sasa ni uandishi wa tofauti sana kwa sababu ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Hauwezi kuufananisha na uandishi wa habari wa miaka ya 90 au miaka ya 80 na kurudi nyuma. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya utaweza kupata ujuzi mbalimbali ili kuweza kuboresha habari zako, kuweza kuboresha maudhui ambayo unayotayarisha na kufanya kazi kwa uweledi na ufanisi wa hali ya juu. Basi ni kusii uweze kutuma maombi, na maombi haya ni bure, kwa hiyo hauhitaji kulipa chochote. Niseme asante mpaka wakati mwingine, kwa heri.